Bila shaka mpenzi mtazamaji, ni bajeti mwaka 2023 mwaka 2024 wanasema hayawi hayawi, hatimaye huwa bila shaka waziri wa masuala ya fedha ambaye ni Njuguna Ndung'u hatimaye amesoma bajeti ya taifa, bajeti ya kwanza kabisa chini ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza, bajeti ya takriban shilingi trilioni 3.67. Ni bajeti ya juu zaidi kuwahi kutangazwa humu nchini. Bila shaka mtazamaji, ndilo swala ambalo tutakuwa tunalitathmini hapa kwenye Kioo cha Hoja leo hii. Niko na wageni wangu bila shaka kudadavua swala hili, niko na Odhiambo Ramogi yuko karibu nami hapa, karibu sana.
Asante sana kwa nami.
Na mtazamaji, niko na Patrick Mwinde vile vile, hawa wote ni wanauchumi. Karibu, natumai ujambo. Na mtazamaji, tuko pale na Tinega Damasen, huyu ni mwenyekiti wa shirikisho la wafanya biashara pale Gikomba.
Shukran.
Karibu.
Asante.
Naam, na hapa karibu nami mtazamaji tuko na mwenyekiti ama ni Edward Rioba, huyu ni katibu bunge la Wazalendo. Utakuwa unatueleza mwasemaje pale katikati ya jiji. Karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka mtazamaji, mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva na siko peke yangu, upande ule mwingine niko na Rebecca Muiruri Mulure. Lakini kabla ya kuelekea kwake mtazamaji, nataka tuangazie taarifa moja hapa ambayo inagusia gusia ile nakisi ama ukipenda pengo kwenye bajeti hii, bila shaka na jinsi bajeti hii itakuwa inafadhiliwa. Tupate taarifa hiyo. Mtazamaji, naarifiwa kwamba tutakuwa tunapata taarifa hiyo baadaye kidogo, lakini kwa sasa nataka tuelekee kwake Rebecca Muiruri moja kwa moja atupe zile takwimu ambazo tuko nazo kuhusiana na bajeti ya leo. Rebecca, wanasema kwamba ni bajeti ya hasla, bajeti ambayo ni ya bottom up economy, uchumi wa bottom up. Sijui kama umeiangalia angalia ni ya mahasla.
Naam, Wakesho, basi tutakuwa tunatathmini hilo tukiangalia ni mambo yapi ambayo yametiliwa maanani kwenye bajeti ya mwaka huu, mwaka wa 2023 kuelekea mwaka wa 2024. Basi hapo ndio tutajua kama ni ya mahasla ama si ya mahasla. Na ningependa tuweze kuangalia, tutathmini ni kipi ambacho kilisomwa hivi leo na waziri. Ukiangalia Wakesho, bajeti ya mwaka huu imezidi kiasi bajeti ya mwaka uliopita. Bajeti ya mwaka uliopita ilikuwa trilioni 3.39. Lakini ukiangalia bajeti ya mwaka huu ni trilioni 3.6. Hiyo ni kama tofauti ya bilioni 251 hivi. Basi tutaweza kuangalia hivi leo idadi ya bajeti, tunaita bajeti ya hasla, na matumizi ya kawaida yalikuwa ni shilingi, yatakuwa yametathminiwa kuwa shilingi trilioni 1.4. Matumizi ya kawaida trilioni 1.4. Hiyo ni ile recurrent expenditure Wakesho. Kuna ile matumizi ya maendeleo, yani development expenditure ni bilioni 714, matumizi ya maendeleo. Tukiangalia kuna ile upungufu wa bajeti, yani budget deficit ni bilioni 720 Wakesho. 720 ndio upungufu wa bajeti. Tukiendelea mgawanyiko wa mapato, serikali ya kitaifa itapata trilioni 2.16, na ile ya bunge ukipata itapata trilioni 44.4, yani national government na pia parliament. Ukiangalia kuna mgawanyiko wa mapato kwenye mahakama itapatiwa bilioni 22.99. Kuna serikali za county ambayo itapatiwa bilioni 385.4. Ukiangalia Wakesho, bajeti ya county imekuwa na utata kidogo, kwa hivyo wamepatiwa shilingi bilioni 385.4. Kuna swala la deni ya shilingi bilioni 320, deni la taifa hivi sasa ni shilingi trilioni 9.6 na kima cha deni ni trilioni 10. Yani kuna ile national debt ni 9.6 trillion na kuna ile debt ceiling Wakesho ambayo tunaita kima cha deni ni shilingi trilioni 10. Tukiendelea basi kuna nafasi wazi ambayo ni liwe Kuna bilioni 400 na kuna upungufu wa bajeti ambao tuko nao ni bilioni 720. Upungufu yani budget deficit ambayo ipo ni bilioni 720. Kuna malipo muhimu ya deni ambayo yanafaa, kuna ile total debt repayment ni jumla ya ulipaji wa deni la shilingi bilioni 1.84 na malipo ya riba ni shilingi bilioni 775.14, yani budget deficit. Kunradhi, principal debt redemption. Kuna malipo, ningeomba tupate ile nyingine. Kuna jumla ya ulipaji wa deni ni shilingi bilioni 184, hiyo ni total debt repayment, na pia kuna zile interest payments, malipo ya riba ni shilingi bilioni 775.14, yani interest payments, na pia kuna zile principal debt redemption ambayo ni bilioni 850. Ukombozi wa deni kuu ni milioni 850 wa kesho. Kumbuka ya kwamba kuna malipo yale ya muhimu, malipo muhimu ya deni ambayo kuna euro ya bilioni 2 ambayo tutakuwa tukiangalia mambo mengine hapo baadaye wa kesho. Kama ukiangalia kuna ile finance bill, ule mjadala jana wa finance bill ambao ulikuwa unaongelewa jana, ni amendments zipi ambazo zilifanyika ili ziweze kukimu bajeti ambayo imesomwa hivi leo wa kesho.
Naam, asante sana Rebecca Muiruri Mulure, bila shaka. Alafu vile vile Rebecca, kabla tuanze hapa rasmi, sijui una nini kuhusu wale ambao pengine tutakuwa tunazungumza nao kwenye mitandao ya kijamii?
Kuhusisha bado kwa kuuliza maoni yako ni yepi kuhusu mgao wa bajeti iliyosomwa leo. Maoni yako ni yepi kuhusu mgao wa bajeti iliyosomwa leo, na unadhani ni sekta ipi ilifaa mgao za kadri? Na unadhani ni sekta ipi ilifaa mgao za kadri? Basi kutuma maoni yako kwa nambari 22155, nitakuwa nikisoma hapo baadaye, na pia kwenye mtandao wa Twitter @swakesho_ @RebeccaMuiruri1 @KTNNewsKE, ukitumia alama ya reli bajeti ya Hasla. Na nitakuwa nikisoma maoni yako hapo baadaye wa kesho.
Asante sana Rebecca, bila shaka ni kioo cha hoja, sauti ya mwananchi. Tutakuwa tunarudi kwako tusikie wanasema nini wananchi hao, hususan kwenye mitandao ya kijamii. Mtazamaji, karibu. Mimi ni Cecilia Wakesho Mathuva, nilivyokuarifu siko peke yangu hapa, niko na Odhiambo Ramogi, huyu mwanauchumi, vile vile niko na Patrick Mwinde mwanauchumi, niko na Edward Rioba ni katibu kutoka Bunge la Wazalendo, na vile vile tuko na Tinega Damason ni mwenyekiti wa shirikisho la wafanya biashara pale katika soko la Gikomba. Karibuni sana. Moja kwa moja, imekuwa siku kubwa, nataka tuanze hapa kwako. Nyinyi kama Bunge la Wazalendo, sikukuu kweli. Kwa takriban saa 3 hivi na dakika 20 tumemwona waziri wa fedha pale Njuguna Ndung'u akisoma ile bajeti ya mwaka 2023 mwaka 2024. Sijui wewe kwako mlipokuwa pale mkitazama, ni nini haswa kimekugusa sana kuhusiana na hii bajeti ya takriban shilingi trilioni 3.67?
Asante Wakesho kwa kunipa hii fursa tena ni tuweze kuchangia mambo yanayohusu taifa hili. Kwa ujumla Wakenya wameitazama bajeti kwa makini sana na wameifuatilia. Huko nje kuna minong'ono mingi sana kwa sababu wanasema hii bajeti ni bajeti kandamizi, si bajeti rafiki kwa wananchi.
Naam.
Ingawa tumeichunguza na kuiangalia, kuna pale pamekuwa na unafuu na kuna pale pamekuwa pana ugumu sana. Kwa nini nasema pana ugumu? Pana ugumu kulingana na hali jinsi ilivyo. Watu wengi walitarajia labda mambo mengi ya ushuru yapunguzwe, at least kusiwe na ushuru mwingi ambao kesho na kesho kutwa watu watashindwa kuhimili. Mfano, ukiangalia kila sekta ambazo waziri amesoma budget, kila kona kuna ushuru.
Naam.
Ina maana ushuru huu umekuwa ni wa kulimbikiza. Kuna hapa, kuna hapa, kuna hapa. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa wasipokuwa makini katika ushuru huu, watashindwa wao kupata hata hizi fedha ambazo wanazitegemea watazipata. Kwa nini? Watu wengi watashindwa kufanya biashara, watafunga maduka.
Naam.
Unajua serikali itakosa ushuru, Lakini mwenye nyumba yeye anataka bado kodi. Sasa kama umeshindwa kufanya biashara pale, ina maana lazima uondoke. Utaacha nyumba yake, mwingine atakuja na itafikia stage wa kupata kumweka kwenye ile biashara atakosekana. Kwa hiyo serikali bado hapa inatakiwa, pamoja na kuwa imesoma bajeti hii, imemfikia kila Mkenya. Kuna wale wamenungunika na kuna wale wameona ni bajeti ya kawaida. Warudi wajitathmini bado. Wasiende na spidi jinsi bajeti ilivyo.
Ndio tathmini hiyo. Tinega, kama wafanya biashara pale wadogo wadogo wa Gikomba, tunafahamu vyema kwamba nyinyi ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakilengwa sana, na tunafahamu kwamba bajeti hii imezingatia vigezo vitano vikuu na ambapo tutakuwa tunaviangazia kando na makazi na nyumba, kilimo mfano, tuko na sekta ya afya, sekta ya hawa wafanyabiashara wadogo wadogo na vile vile hawa kadri wametengewa kitita hapa cha takriban shilingi bilioni 13.3, na kuna Hustlers Fund vile vile ya shilingi bilioni 10.8 hivi ama bilioni 10.
Hustler Fund 10.
Umepokea vipi tangazo hilo, na je, mtakuwa mna pengine unaona kama kuna mwanga wa matumaini?
Nafikiri kwenye kulinganisha na fedha walizozitenga na kiwango ambacho kwamba cha fedha kinachohitajika ni vitu vile tofauti. Bilioni 10 kwa mikopo au kwa kuwawezesha SMEs is just a drop in ocean. Ukiangalia kwa siku za hivi karibuni ni watu wangapi wamepoteza ajira, na uangalie ni vijana wangapi wametoka shule. Ukiangalia hiyo namba peke yake inakwambia kwamba 10 bilioni ni kidogo. Kwa hiyo kwa chochote walichokitenga wamejitahidi kadri ya uwezo wao. Hatuwezi tukasema ni sawa na mkono mtupu, lakini kwa upande wa wafanya vizuri, au ingekuwa ni bora kama wangejitahidi kumaintain biashara ambazo kwamba tayari zina mizizi, kwa sababu ukiangalia Hustler Fund ina focus sana kwa yule mtu mwenye hajawahi kuanza biashara. Ndio unasikia anaenda kukopeshwa 500, sijui 1000, sijui 500. Utafanya biashara gani? 500 labda umechukua umekosa hela ya kula siku hiyo ukachukua 500 ukatumia, au ukachukua 1000 ukanunulia familia chakula, lakini sio kufanya biashara.
Na makundi je, wengine wameambiwa ujiunge kwa makundi makundi.
Makundi sio mara ya kwanza kwamba serikali imetenga hela za makundi, lakini makundi kutakuja na mwongozo ambao kwamba utakuwa na guide ni kiasi gani makundi yatapata kutokana kwa Hustler Fund. Kuna wale ambao kwamba watapata shilingi 50,000, kuna wale watapata 100,000.
Naam.
Sasa mko kikundi, katika sheria ya kurejista kikundi ni watu 12 kuendelea. Je, mmechukua yenu binafsi kando na kulipa ushuru? Kumbuka katika shida tulionayo, nafikiri hapa serikali ya Kenya Kwanza kuna sehemu inajificha.
Naam.
Ukiangalia hii finance bill ambayo kwamba ipo katika inatokota na budget wameisoma leo, kuna kitu kimejificha kwenye finance bill.
Kipi hicho? Kipi hicho?
Maana hii finance bill ndio jinsi fedha zitakavyofanya nini, zitakavyookotwa au zitakavyotafutwa.
Kweli.
Maana hiyo ndio biashara ya serikali, jinsi gani itakavyotafuta pesa kutoka kwa mfuko wa mwananchi, kutoka kwenye mapato ya mwananchi. Naye budget ni jinsi gani hizi fedha zitakavyofanyaje, zitakavyotumika. Kwamba bwana, tumewachukulia, tumewaibia shilingi milioni 1, hii milioni 1 tumeiweka kwenye maji au tumeiweka msitu wa Shakahola. Sawa sawa. Msitu wa Shakahola ni kwa ufupi ni corruption.
Haya, bila shaka ni kauli yako hapo Tinega kuhusiana na hii bajeti. Bwana Patrick, ni bajeti kila mwaka bila shaka huwa twasema ni ya juu zaidi kuwahi kutangazwa, ikizingatiwa kwamba takriban tofauti ya shilingi kama bilioni 200 hivi kama sijakosea, ikilinganishwa na mwaka jana ambapo ilikuwa bajeti ya takriban trilioni 3.3. Leo tutazungumzia bajeti ya trilioni ama shilingi trilioni 3.67. Kwanza kabisa ni nini pengine wewe pale kimejitokeza sana Waziri pale saa 3 hivi na dakika 20 amesimama pale, ikilinganishwa na mawaziri wa awali tulikuwa twamuona mfano Waziri Henry Rotich wakati alipokuwa akisoma bajeti yake, tukilinganisha hata Waziri Mudavadi kidogo pale muda ameuchukua kweli. Sijui ni nini ambacho kilijitokeza sana kuhusiana na bajeti ya mwaka huu 2023/24.
Kwanza kwangu ni kuangalia mwananchi alisema nini, na hapo ndio waziri alianzia. Kisheria lazima ufanye ile tunaita public participation, na waziri amesema walifanya public participation na mambo matano ndio mwananchi aliitisha.
Naam.
Gharama ya maisha nambari ya kwanza, nambari ya pili ni ajira, kwa hivyo alisema ni ile burden ya unemployment. Nambari ya tatu aliitisha ni ile wanaita public wastage. Walisema public wastage iko juu sana. Pia namba la nne ile waziri alisema wananchi walisema ni ile burden ya ushuru. Walisema ushuru uko juu zaidi. Na la mwisho walizungumzia mambo ya deni. Kwa hivyo waziri ameweza kusema hayo ndiyo mambo yale wananchi walisema. Na kama tunafuata katiba, nafikiri ni kipengele cha 201(1), hiyo inasema lazima bajeti ikuwe na hiyo public participation, na ndio sauti ya mwenye nchi wa kawaida isikike. Kwa hivyo ilisikika. Sasa swali ni bajeti imeweza kujibu au matakwa ya mwananchi wa kawaida?
Ndilo swali.
Ukiangalia pande ile ya bajeti, kuna mambo mawili. Leo tulikuwa tunazungumzia ile tunaita public expenditure projection. Kwa hivyo hiyo ni pande moja ile tunaita equation ya bajeti. Kuna pande ingine pale ile tunaita finance bill. Kwa hivyo mawili lazima yaende pamoja. Kwa hivyo tukisema hii ndio expenditure, lazima tuangalie. Tukisema expenditure ni ABCD, lazima tuangalie nyuma pale.
Naam.
Hii pesa inatoka wapi? Kwa sababu kisheria zinaenda pamoja. Kwa hivyo utapata kuna maneno pengine tumezungumzia kwa hii bajeti, lakini ukienda pande ya ushuru, ile bili ya ushuru yanachanganya.
Ambayo ilipitishwa jana tuliona bungeni.
Yanachanganya. Ijapitishwa bado, itapitishwa
Wiki ijayo.
wiki ijayo. Kwa sababu hiyo ilikuwa kwa ile tunaita Committee of Parliament kutimiza kipengele cha katiba cha 221(4)(5).
Naam.
Kwa hivyo inasema lazima kwanza hii bajeti na finance bill iwekwe kwa committee ya parliament kabla wapitishe sasa ile tunaita appropriation bill na ile tunaita sasa budget.
Naam.
Kwa hivyo hii itakuwa bajeti wakati parliament itapitisha. Kwa hivyo bado kuna nafasi ya pengine kurekebisha mambo hapa na pale ikiwa bungeni sasa, kwa sababu waziri ameweka ile tunaita appropriation bill. Sasa appropriation bill lazima bunge kama wakilishi wa wananchi wazungumzie hiyo bajeti na uweze kuipitisha, ndio rais akaweze kuweka ile kidole, ile signature, ndio ikuwe bajeti. Kwa hivyo mpaka sasa ni budget estimate. Kwa hivyo budget ni wakati sasa itapitishwa.
Makadirio tu.
Kwa hivyo tukiangalia hapo kuna jambo moja limeweza kujitokeza kabisa, kwa sababu kila mtu amekuwa akiuliza hii hustler bottom up ni nini sasa haswa. Lakini sasa ukiangalia ile mambo matano muhimu yamejitokeza, ni kama tulitoka big four, sasa tumeenda big five. Okay, hiyo ndio imetokeza, hiyo ndio imesimama kabisa, kwa sababu vile hiyo bajeti imepangiliwa, imeongezwa kwa mambo matano.
Naam. Naam.
Kilimo, ile wanaita agricultural transformation. Namba ya pili wamesema ile MSMEs, biashara ndogo ndogo.
Naam.
Ukiangalia kwa big four ilikuwa inaitwa manufacturing. Wameweza kuachilia ile afya, health imeachiliwa.
Health hakuna.
Wamesema hiyo itabaki kwa hizo big five. Na ile sasa wanaita digital transformation na creative economy. Kwa hivyo ni kama tumetoka na housing and settlement.
Na housing, swala la nyumba na makazi.
So ni kama tumetoka big four, sasa tumeenda big five. Okay? Lakini kuna kitu imebaki pale. Hatujazungumzia ndeni ile tunalipa. Kwa hivyo ukiongeza ndeni ni kama tunaenda 4.45. Kwa hivyo bajeti sio 3.6. Kwa sababu hii bajeti ni ile expenditure. Na expenditure haikuangi imeweka ile ndeni, kwa sababu hatujui ile actual amount ile tutumia kwa ndeni. Kwa hivyo bajeti sio 3.6, iko juu kidogo.
Na ukiangalia ile fedha tunatarajia, waziri amesema ni trilioni 2.96. Kwa hivyo ukiangalia ile debt repayment na ile expenditure repayment, ni kama kuna deficit iko juu zaidi.
Naam.
Na hiyo ndio changamoto. Na ndio tunauliza hii bajeti tutaweza kuimplement, na kama tutaimplement pesa itatoka wapi?
Changamoto.
Kwa hivyo ukiwa na bajeti na uwezi uka-implement hiyo bajeti, ni karatasi tu. Ni karatasi tu.
Nataka ushikilie hapo. Tuje kwake Odhiambo. Ni kweli anachosema Patrick?
Ni kweli kwa sababu ndio bajeti ya matumizi ni trilioni 3.69, lakini pale kuna ile tunaita consolidated fund, ambayo consolidated fund iko na ulipaji wa deni, iko na pesa kidogo ya pensions na iko na pesa kidogo ya special office.
Mm. Naam. Mhm.
So unakuta ya kwamba ukiongeza ile inakuja inafika 4.4.
Mm.
Lakini sasa mapato ya serikali, makadirio ya mapato ya serikali katika mwaka unaokuja ni kwamba tutapata milioni 2.5 katika serikali kubwa na bilioni 300 na katika ile tunaita appropriations in aid.
Mm. Mhm.
Appropriations in aid ni ile pesa wizara ina kucharge. Kwa mfano ukienda NTSA, ile pesa unalipa NTSA, hiyo sasa ni appropriations in aid.
Mhm.
Manake ile inayoenda kwa serikali kuu mara nyingi ni VAT, PAYE ama company tax ama zile duties ukiingiza bidhaa katika taifa.
Naam.
Lakini hii pesa kidogo kidogo kama ile 1000 unalipa NTSA, hiyo sasa ndio hiyo inaitwa appropriations in aid.
Naam.
So ukiongeza hiyo appropriations in aid inakuja 2.9.
Mhm.
Sasa ukipiga ile hesabu ya 4.4 na 2.9 unakuta kwamba deficit si 700 tu, deficit sasa inakuja mpaka inapita inafika trilioni 1.5.
Aha.
Manake sasa ndio imeshika barabara.
Aha.
Hapo ndo tukasema ya kwamba deni ishavuka mpaka.
Mhm.
Manake ukiangalia ile deni upande mmoja unaambiwa ya kwamba iko 75% ndio, lakini sasa uki effect ile tunaita real GDP unakuta ya kwamba sasa ile kitu iko ana kwa ana, kila shilingi inayopatikana na serikali inatumika.
Mm.
Kwa mfano sasa unakuta kwamba kila shilingi inayoingia ikishatumika recurrent expenditure, inabidi wakope pesa za kufanya nini, za development, na wakope pesa za kulipa hiyo deni zingine.
Mhm. Haya, bila shaka tutakuwa tunaendeleza umweleze huyu mtazamaji asije akakanganyikiwa na mahesabu makubwa makubwa. Lakini pengine cha msingi, wajua katika bajeti yote ile kila mwaka kuna wale ambao huwa wanasema wananufaika kidogo, wamevuna, na kuna wale ambao tunaweza sema pengine wamepoteza.
Hilo swali silipendi.
Kwa nini?
Umeliona kwamba silipendi, lakini liulize.
Pengine wewe ulipokuwa pale ni upande upi haswa kidogo hapa, kando na hivyo vigezo vitano ambavyo serikali imevipa kipaumbele, tukizingatia hiki kilimo, tukizingatia sekta ya makazi na nyumba, tuko na sekta nzima kwa mfano alivyosema ya sanaa pale, wafanyabiashara wadogo wadogo. Ni ukweli kwamba tunatoka kutoka kwa zile ambazo tulikuwa nazo kwenye serikali iliyopita ambazo zilikuwa vigezo vinne, na sasa tumekuja kwa vigezo vitano.
Ni vigezo vitano.
Tunaweza tukasema hivyo na kwamba vitatekelezwa, ikizingatiwa kwamba katika serikali iliyopita hatukufanikiwa, tulibaki pale pale, tukawa ni kuzunguka. Itawezekana na bajeti ya aina hii?
Ndiyo na la.
Mhm.
Ndiyo kwa sababu vitano kweli na vile vilikuwa vinne.
Mm. Mm.
La ni kwa sababu hatujapata medium term plan ya serikali hii.
Mm.
Wajua ile vigezo vinne vya Uhuru ilikuwa ni medium term plan ambayo ilikuwa inakuwa pursued over a period of 5 years.
Mm.
Alikuwa anafuatilia kwa muda wa miaka 5. Na muda huo wa mwaka 5 ilikuwa ni vitu hivi vinne vitiliwe maanani. Sasa unakuta kwamba bajeti is a short term document ya mwaka mmoja, lakini juu yake kuna ile medium term plan.
Juu ya hiyo medium term plan kuna ile tunaita Vision 2030. Sasa Vision 2030 tu ndio tunaivunja, inakuja medium term plan ya miaka mitano mitano. So ukiangalia mipango ama manifesto ya serikali hii, vitu ambavyo walikuwa wamesema watavitilia maanani ni viwili, na upande ule mwingine ikiwa supported na enablers zingine mbili. Kwa hivyo ulikuwa ni kama hizo big four tu, lakini wao walisema wanataka agriculture na walisema wanataka micro and small enterprises. Kwa kina kirefu ndivyo vitu ambavyo wanatilia maanani ili uchumi ukakue. Je, wametilia maanani? Nafikiri swala nyeti mlikuwa mmeulizia hapo awali ni kwamba wametilia maanani katika bajeti hii. Bwana wameongeza mpaka ushuru ya sukari bwana.
Kwa shilingi 5 kwa kilo. Tutakuja hapa.
Wameongeza mpaka ushuru ya sukari. Sasa sukari ni shilingi 5 zaidi.
Naam. Wanasema wanazuia magonjwa.
Sasa unakuta ya kwamba hawaja nafurahia. Ulikuwa umeuliza swali nikasema naliogopa.
Naam.
Ni vitu gani ambavyo nafurahia na vigani ambavyo pengine sifurahii. Nafurahia kwamba kuna mwongozo wa kutilia maanani agriculture ama ukulima. Kwa sababu katika taifa letu kama tunaweza kuinvest kwa agriculture na tulie maanani, itatusaidia kwamba food security itakuwa, itapeana ajira kwa watu ambao wako mashinani na itahakikisha kwamba inflation imeshuka, ile pressure tuko nayo ya foreign exchange ya kwenda kutafuta vyakula nje itapungua.
Naam.
Kwa hivyo ni jambo moja, lakini manufaa yake ni mengi. Kwa hivyo kama tunaweza tilia maanani ni vizuri, lakini pia hapo naweza sema kwamba ile pesa wameweka kwa agriculture naona pengine haijatosha. Kama wanaweza tilia maanani tena mwaka ujao, nafikiri itakuwa mzuri. Nafurahia kwamba wako na mawazo ya kusaidia wanabiashara kina Tinega, na wamewekelea pesa hiyo Hustler Fund, pengine hiyo ingine, lakini pia ukija ukiangalia vizuri unakuta kwamba pesa ile bado ni kidogo. Manake demand ya credit ya hawa wangwana ambao wako kwa biashara ni takriban bilioni 130 na kuendelea huko mbele, lakini sasa wewe unaweka bilioni 10, unakuta kwamba haujafikia mahali ambapo unaweza sema una influence ile soko. Ingawa rais anasema kwamba wameanza kuinfluence soko, hawajafikia kiasi kile. Kwa hivyo lazima, mimi mawazo yangu ilikuwa ni ile 50 billion wako nayo ya Hustler Fund waiweke ndio, lakini watafute World Bank pengine na wengine waongezee 50 billion nyingine ifike 100. Sasa hapo ingekuwa sasa tunaongea mambo
Tulikuwa tunaongea mambo mazuri.
Kesho, kabla sijasahau kidogo, kuna kitu brother ametaja ambacho kidogo naomba tu nikigusie.
Shilingi bilioni 10 wanazikiwa kidogo.
Anazungumzia swala la bilioni 130. Bado bilioni 130 kulingana na sisi wafanyabiashara bado ni kidogo. Kwa hiyo kwa bilioni 10 bado nafikiri rais hajajaribu. Tuseme kama ni ka drop tu kwa ocean. Kwa sababu ukiangalia jinsi gani anavyotafuta pesa kutoka kwetu na kiwango anachowekeza, anataka pesa nyingi kuliko alizowekeza. Kwa sababu kwa kulingana na ile finance bill inazungumza kuhusu anayepata kipato cha shilingi 1,000 kuendelea anafanya nini?
Anatozwa ushuru.
Lazima atozwe ushuru. Kwa hiyo amewekeza shilingi ngapi? Ni watu wangapi wanaopata kipato cha shilingi 1,000? Mama mboga aliyekuwa anapiga kampeni akikimbia kila kona, mwendesha bodaboda, net worth yake per day ambaye yuko Capital City anatengeneza shilingi 800, 1,000, ambayo ndio ile ashatoa pesa ya mafuta. Hiyo inakuwa taxed. Na ikishakuwa taxed, je, investment yake ni nini? Petroli umemwongezea kutoka 8% mpaka 16%. Umempiga na spare part, importation ya spare part umeongeza. Yaani kila kitu huyu mfanyabiashara kama ni service ana provide, service lazima itakuwa juu. Haya, ukishaongeza mafuta jua umeaffect kila kitu. Kutoka 8% kwenda 16%. Ukiangalia mafuta saizi inauzwa kati ya 170 na ngapi, 79 mpaka 190 kwa sehemu zingine ambazo ziko mbali kidogo.
Je, ikiongezwa hii 8% juu, mafuta yatakuwa shilingi ngapi?
Hapo.
Itakuwa 250, 200 mpaka 250.
Nataka hilo swali alishikilie Patrick, wanauchumi washikilie hapo.
Sasa wanauchumi watatusaidia. Kwa hiyo hapa ukija kuangalia yule ambao kwamba chakula tunachokiuza sisi hapa Nairobi, kama si Tanzania ni Uganda, kama si Uganda ni hizi nchi jirani.
Naam.
Sasa hichi kilimo tukuje tena tukiangalie tena, wameweka hela za kufufua kilimo, lakini je, tuna mashamba ya kulima? Wamefanya nini kusudi kureclaim hizi shamba, kuziweka into use of agriculture? Unaleta mbolea, utalima juu ya hewa?
Pengine wanalenga wale walio mashambani.
Uje kwenye kilimo cha cotton, sisi ambao tunauza nguo, kuna kipindi wakati wa serikali iliyopita tuliweza kupeleka proposal on how we can get away from mtumba to our own new brands. Tukazungumzia jinsi gani ya kuwekeza katika kilimo cha pamba. Tukatoa very nice concept, tukalipa watu wa kufanya research. Lakini ni nini imefanyika? Hakuna. Sasa hii mitumba tumeiongezea burden ya ushuru zaidi. Kila siku kukicha dola inaongezeka, ushuru unaongezeka. Dola inaongezeka, ushuru unaongezeka, mafuta yameongezeka. Huu mtumba nani atavaa?
Bila shaka mtumba nani atavaa? Hilo swali utakuwa unalijibu kidogo, lakini nataka nilipokuwa nikimuuliza hapa mwanauchumi kuhusiana na walionufaika na kuna wale waliopoteza, ndio lazima tukubali wananchi, japo kama ni ile sukari imeongezwa hizo shilingi 5 kwa kila kilo lakini wanasema ni katika madhumuni ya kupunguza pengine haya maradhi ambayo yanaambatana na sukari. Sijui kama wakubaliana na hilo ama hapa kidogo ni kumcheza shere ule mwananchi, sukari tayari imepanda, gesi pia ya LPG kama sijakosea pale ushuru utakuwa unapunguzwa. Tuko na wauzaji wa majani chai ama chai nje ya nchi.
Umeondolewa kabisa.
Tuko na ambao wanatengeneza mashine za hospitali, tuko na viwanda ambao vinatengeneza bidhaa za plastiki. Hao ni wale bila shaka pale wanakusanya pengine dandora wanapeleka pale. Kidogo hapa kuna ufufuzi, kuna huyu mwananchi hapa amezingatiwa. Sijui kama wewe umelichukulia hivyo, waliona hivyo, ama hapa kuna kufumbwa jicho.
Sisi kama Bunge la Wazalendo tunahitaji kuona ahueni kwa kila Mkenya. Tusiseme kwamba sekta fulani wamekuwa na unafuu au sekta fulani hawajawa na unafuu. Mfano, unajua serikali iliyopo saizi kuna vitu inavipa kipaumbele, na sio kwamba inavipa kipaumbele inawanyanyasa watu kwa staili moja ambayo mtu hawezi akaelewa. Mfano, leo nikiamka nitakunywa chai,
Liwe liwalo.
liwalo lazima ninywe chai. Nikiamka mimi lazima nitakunywa uji, na uji lazima nitaweka sukari ndani. Nikiamka leo lazima nitakula mkate.
Naam.
Si umeelewa? Sasa wanalenga sehemu ya kuongeza ushuru wakijua kabisa hapa ndipo tutakapomshikia huyo mwananchi. Lakini wanasahau kwamba hapa ndipo wanapomuumiza. Kuna vitu vingi vipo Kenya hii, kama serikali itaamua, sikudanganya, hata sukari inaweza ikashuka ikarudi shilingi 80 ambayo nilikuwa naijua wakati naki iliingia kilo 2 ilikuwa shilingi 80. Uwezekano huo upo.
Upo.
Lakini shida ni moja, tunajiuliza swali, hawa viongozi walioko katika uongozi huu wana mwelekeo na dira ya kubadilisha nchi hii? Unajua serikali iliyopo sasa hivi inafikiria Kenya ni kisiwa. Kenya si kisiwa. Tunahitaji wengine. Ili tubadilishe nchi hii tunahitaji wengine. Bado wengine hao tunahitaji mikopo. Huwezi ukaniambia wewe unajiweza, hujiwezi. Kwa sababu unapotamka hadharani kwamba mimi ninajiweza, nitakusanya ushuru, sasa hapo ndo unapataga mtego. Kwa sababu yale mataifa mengine yanajifikiria, kwa nini huyu analopoka hivi? Kwa nini anaongea hivi? Anajiweza nini?
Naam.
Mimi nataka niambie serikali hii leo, na wanisikilize kwa makini, mikopo lazima itakuwepo. Kwa sababu kuna nchi kama Marekani ambayo ndio vilanja wa kutoa mikopo duniani. Unajua wanadaiwa bado na mataifa duniani. Marekani inadaiwa na Japani zaidi ya trilioni 1.1 US dollar.
Na Uchina pia.
Uchina ilikuwa inadai trilioni 1 lakini imepunguza, imebaki bilioni 850.
Belgium, kanchi kamoja kadogo ambako kana utajiri kama wa Afrika mzima. Marekani inadaiwa na hao karibuni bilioni 700 US dollar. Nchi nyingi ni kutolea mfano. Kwa hiyo Kenya isijifanye wao ni wataalamu wa kukusanya kodi. Kwanza wanavyoongea hadharani watafeli. Kuna sehemu wanaenda kuanguka. Sasa kitu nataka kuambia ni hivi. Kuna mambo mengi sana katika nchi hii ambayo serikali hii inahitaji kukaa na watu ili waweze kuwapa ushauri wa kuyafanya, ambayo kesho na kesho kutwa wataiondoa nchi hii kwenye shida. Na ukumbuke kuna tatizo la uchumi duniani. Ili uchumi huu urudi vizuri saa hizi tunavyoongea, unahitaji miaka 7 mpaka 10. Sasa Wakenya wataendelea kuumia kwa sababu ya kuropoka tu. Wao wanaropoka, leo wanaongea hivi, kesho wanaongea hivi. Yaani hawajawa na msimamo.
Aya.
Tunahitaji msimamo katika uongozi. Ukiongea leo hivi, kesho ujue ni hilo neno utalirudia.
Aya.
Usirudi ukabadilisha. Ukibadilisha unaonekana wewe hautrustiwi na mtu. Na ndio maana unaona sasa hivi ukirudi huko nje uzunguke, waulize wananchi, watakwambia hatuiamini serikali na bajeti yake, kwa sababu wana double speaking.
Hawezi aminika. Aha, sijui kama kabla tuelekee mapumzikoni, kabla sijasahau hiyo kauli hiyo ya serikali imekuwa kidete, Rais William Ruto amesimama kidete kwamba yeye hataki mambo ya kukopa kopa, yataka tujitegemee sisi wenyewe. Hilo kwanza kabisa litawezekana tukizingatia hii bajeti ambayo tumekuwa nayo leo hii?
Hiyo haitawezekana kwa sababu ya mahali tuko. Deni tulio nayo lazima tuilipe, na kama ukusanyi ushuru wa kutosha, lazima ukope ndio ulipe, kwa sababu deni ya serikali haina kusongesha mbele. Either
Shikilia hapo na harakisha upande huu mwingine, shikilia hapo mtazamaji, nataka tuelekee mapumzikoni mafupi tu. Unatazama kipindi Kioo cha Hoja, ni tathmini ya bajeti mwaka 2023 2024. Tunarejea hivi punde. Vile vile Rebeka yuko upande ule mwingine, tutakuwa tunasikiza kauli zenu katika mitandao ya jamii. Endelea kuwa nasi.